Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Sawa, nawaza mnaona jinsi muda unaelekea na hali yenyewe jinsi inavyoonyesha ya kwamba kila kitu kinapaswa kiende mapema. Nawaza ni vile. Kwa hiyo sisi kama kijiji cha P2 tunao masikitiko makubwa kabisa, makubwa makubwa zaidi na zaidi. Lakini lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu lawezekana. Yatosha hiyo. Tunataka tuseme kwamba tunakwenda kusema kwamba sisi wote wenye kuwa hapa tuna masikitiko makubwa kwa ajili ya mama huyu ambaye ametuacha. Kwa kweli tuliishi naye katika kijiji cha PD salama salama, na hakuwa na tatizo na mtu yoyote. Alikuwa mshauri wetu kama alivyokuwa anapenda kanisa, na ndivyo alivyokuwa anapenda watu wote wa PD na mwemi wetu. Na kwa sababu hiyo basi tunakwenda kusema kwamba leo ni siku yake ya mwisho. Inapaswa watu wote wa PD wawepo hapa ili tupate kumsindikiza mama yetu mahali atakapo kwenda kulala nyumba yake ya milele na milele. Amena. Tunakwenda kusema kwamba hatuna mengi zaidi. Tunakwenda kusema wote ambao wamefika hapa, kila mmoja ajisikie kwamba atasaidia kumpeleka mama huyu aguse kwenye jeneza lake. La pili, kila mmoja aliyopo hapa, tutaondoka hapa sote tunakwenda malaloni huko, tutakuwa tayari tunakuwa na utaratibu wa kanisa njiani. Kama kuna utaratibu ya kanisa watatupa ili tutembelee utaratibu huo. Tutakapokwenda malaloni wote tunaomba tena sisi sote turudilie hapa, kwa maana mama huyu naye pia alikuwa akifanya mchango wake katika kijiji, na siku yake ya mwisho sherti kijiji kifanye uji wa.
Tu tunahitaji familia nayo iongee mawili matatu.
Na mwami bweti eno ele bonde y'abashashilo nyumba ya loochi iyeno ibati yaetana hano na kama betu ono suku bino twalo elwa na mbula ya mwinji ono bino iwa asato mweno yenga muchinga bino weto ole bibachi bibele benuna mwami omo misebe sasa na ono suku totole na manga eto tenda obanda na alamu awane mwana ela ne yuko tudi shishi tende abele losuku lwa asato tosangane obanda ni mwakaluto miomo na ono mwana mungwe obanda na utu na nani na akalamo twande ao olosalango miomo misebo.
Eti ushanipigia simu?
Benu miomo ete byabale antenji wa mbele mochu nyeto ebonde ao ibanda kola mbele ya mwalo nibo ebonde ya imana ano ele ya lombo china la bashashilo nini bo muobeke ano ale muobochi bo china lya Angelani Antoinette wa ebonde eyo ya olya lulimba mmu watoshika ano alobotwa suku yenda cha mwechi wa ntoba mwa awa eumbe emo makana yenda maomi ntoba na yenda alo botelwa olya weto omboka mboka ile mobochi bwa Fizi alya alembelembe Benu malelo weto mwana okyobekeao hanuma niyo saola suku chabo chilwe makala mo os twalolakana nake suku ma omi mabele na lomo cha uno mwechi wa ntoba uno mwa wa byombe bibele ma omi mabele na bitano obibyo akala mo ose.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo.
Hadi 26. Tunasoma Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura yake ya 11 na mstari wake mdogo wa 25 hadi 26. Tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi ajapokufa atakuwa anaishi. 26. Naye kila aishiye na kuniamini atakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Swali letu liko katika kusadiki hayo.